Karibu. Mama Nyanjige, sio kawaida yako kuja muda kama huu. Kuna lipi?
Ndugu yangu, sio kila mwaka mvua huanza kunyesha mwezi wa 10. Wakati mwingine inaanza wa 9 na hata wa 8.
Tuachane na hilo. Kuna lipi jipya?
Sina jipya ndugu yangu zaidi ya lile nimekuja kujua umefikia hatua gani kuhusu swala la kushirikiana tumshikishe adabu NTEMI. Umefikia wapi?
Kwa hilo mimi siwezi. Sitaki kudhalilishwa na NTEMI. Maana sitaki kuchapwa viboko kama mtoto mdogo.
Yeah. Oh, sikio la kufa halisikiagi dawa. Unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Baba, bubu bugoto kalagule mitugo jako jikupila duhu baba.
Ali baba buli bugota bugehu giki baba nakujilagula baba pye ng'ombe kweli nkana baba jipile.
Ubugota baba butadohaga umuminzi. Niyo jakukalagula iya maholelo pye jupila na kupila.
Baba. Nakupija gete baba ing'ombe jane baba. Yani naluha baba, naluhaga natudebaga ing'ombe jane baba jikupila kinehe. Nambilijage shi baba.
Ahenaha baba nakwambilijaga hatale no. Jakukalagula ing'ombe yako iya maholelo. Ulu niyali iti na bugota bukali gete hamili gwayo, pye lidale baba ulu ulishika kunu lyamalaga kushilako ukwene kuko. Ihaha pelaga baba ukalagule. Jilipila baba.
Akudhalilishe kwa lipi? Yule si mkwe wako kabisa.
Kama kipindi kile ulivyochapwa fimbo kama mtoto mdogo. Kwa kweli mimi kwa hilo sitaki. Vipi wewe? Kuna nini? Karibu nipe mrejesho wa huko.
Mamdogo, hata sina huo muda wa kukaa. Yaani hapa nimepita kukuonyesha umbea kidogo kiduchu. Hapa kijijini sasa hivi NTEMI amechanganyikiwa. Kachanganyikiwa, amechefukwa. Kila anayepita viboko. Mtoto akipita kiboko, mzee viboko. Haijalishi wewe ni nani, una nini hapa kijijini, ni mwendo wa viboko tu leo. Watu wako mbio kwa mwenyekiti, ndio kwenye usalama.
Kisa nini?
Sijui mwenzio. Lakini tulia mamdogo. Nikampitia huko cha umbea wangu. Tuwakusanye umbea wote kijijini na kukusanya. Ukikamilika tu kumwagia mwa. Andaa kifua mamdogo. Kwa heri, muda ni mchache. Nisubiri.
Hey, yelemo ahene yelemo. Aleyo do. Na bado. Yaani nitaendelea kumshikisha adabu NTEMI. Hili ni jeshi la mtu mmoja, Mama Nyanjige mimi. La sivyo kijiji kizima nitakidhalilisha.
Mwana Shirutu.
Lama.
Tibona nkana usanjia naye na matatizo. Atiko kubonekana mzira alipela pela wile kikaya shinishi.
Na safari wewe umeona kwa macho yako kwamba kweli huyu jirani yetu ana matatizo. Nikisema mimi ungesema ni muongo.
Lūlū akabiza alīnitatizo ambūni wizaga ūniwīla, manake tūkiwīlaga pyīyose īyenīyī. Nūlū hamo opelaga amadeni gakwe?
Inawezekana. Na hilo ulilolisema inawezekana kabisa. Mzee Tomishani, hawa mwanamke ambao waga hawana wa mwanaume wana mambo ya ajabu ajabu. Sasa tena mimi naona sina sababu ya kupoteza muda hapa. Acha niende nyumbani.
Ūshoke kaya? Tūjīlanījage dūhū nani wikale lūlū aha īkī ng'wenekele kaya kwanza atīho.
Ni kweli naweza kaambiwa humu ndani alikuwa ameacha milioni 7 alafu sisi ndio tupo. Anayekamatwa na ngozi si ndio mwizi wa mbuzi. Twende.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Rehema mdogo wangu, habari yako?
Salama dada, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima, habari za nyumbani?
Nzuri. Tena imekuwa vizuri tumekutana huku, kwangu ni bahati. Hivi anachokifanya ni sahihi? Na kama ni sahihi, mdogo wangu usinifiche, niambie tu, huenda mimi ndiye mwenye makosa.
Dada, kiukweli Waswahili wanasema kwamba mzazi hakosei, lakini kauli hiyo napingana nayo kabisa kwa baba yangu. Baba yangu anatia aibu sana, yaani hadi najuta kuzaliwa kwenye hii familia ya Benson.
Hapo sijakuelewa vizuri. Samahani, una maana gani kusema unajuta kuzaliwa kwenye familia ya mzee Benson?
Yaani baba mara aanzishe vita na watu wasioweza hata kupigana nao, kazi kututia aibu tu sisi familia yake.
Wewe Tedi, leo uko mwenyewe tu, Lemi ameenda wapi?
Shangazi yupo ndani amelala anaumwa.
Anaumwa nini? Igolo walali mhola tu. Lemi, ulisata ki?
Ng'wayo ūmīlī pye gūlīsata.
Alīgolo angu walī mhola dūhū.
Jitalenganīlaga īshikū.
Lola ūmīlī gwasebaga gete, yaani malaria yani īyīyī.
Tūmonaga gete.
Shangazi, si nilikwambia ulale ndani mpaka rafiki yake na baba aje akuletee dawa?
Ūmunumba nalīkūlūmīlī.
Tūjage lūlū munumba ūkalale. Tūjage ūkalale munumba biya aha na aha. Tujage lūlū.
Mazingira ya hapa kijijini nimeyapenda.
Mazingira mazuri mke wangu. Si unajua nimewekeza mmeo. Inabidi uhamie huku mazima.
Baba, nataka kwenda kwa rafiki yangu yule ambaye babake ni Msukuma.
He. Rafiki yako tena? Rafiki yako yupi tena? Eh? Mara hii umeshapata rafiki huko?
Anamzungumzia Teddy.
Oh, Teddy, mtoto wa NTEMI. Sasa unasema babake Msukuma. Kwa maana hiyo Teddy yeye sio Msukuma?
Yeye kwa sababu amesoma kidogo, ametoa ushamba.
Alafu sikiliza Leila. Leo hutoki hapa. Jana tumefika tu ukaenda kuzurura. Umenielewa vizuri? Kwa leo sitaki kukuona unatoka hapa.
Mama Leila. Mwache mtoto akacheze na wenzie.
Mume wangu. Kama unavyoona hizi nyumba za kijijini ziko mbalimbali sana. Anaenda kuzurura nyumba kama ya 5 huko. Hebu fikiria umbali wa hapo. Hapa sio kama mjini, nyumba ziko karibu karibu. Watoto wa watu wote wako makwao huko. Lakini mwanao unaona tu sawa au anaenda kuzurura. Yiche ikava kachoka kuvaho, yiche ikatwa ikuvaho, yiche ikatwa ikuvaho. Na maana urugo la baba. Asitoke hapa.
Ya mama na mwana.
Umesikia mwanangu?
Na maguru ya baba.
Ila hapo umeongea kitu. Ni kweli kabisa wazazi wanatutia aibu sisi watoto. Sasa kinachotakiwa sisi tukifanye, inatakiwa sisi wenyewe watoto tuitafute heshima yetu bila kujali tunapitia changamoto gani. Sijui unanielewa mdogo wangu?
Haswa. Yaani kama leo asubuhi, si amekuja yule Msukuma, kaja akafanya fujo nyumbani. Yaani eti baba mtu mzima na familia yako, unakimbia familia kweli?
Mama, unamaanisha NTEMI? Mmemfanya nini huyo baba hadi aje nyumbani? Kwa namna ninavyokijua kichwa cha NTEMI ni mwenda wazimu kamili. Hey.
Siku moja baba si akaenda kule nyumbani kwa NTEMI, kafanya fujo, kajitanua kama nyumbani kwake, katukana we, akiwa na panga lake mkononi.
Hivi huyu mzee kichwa chake kina matatizo gani? Yaani hii vita ambayo anaifanya kwetu sisi watoto wake ameona haitoshi. Sasa ameanza kutafuta na familia za nje ya familia yake. Anamjua yule NTEMI. Sasa baba kaya kanyaga. Mzee wako kaya kanyaga. NTEMI ni moto mwingine. Moto aloenda kuuwasha hatokaa uzime hata siku hii. Namfahamu vizuri NTEMI. Yule ni mwenda wazimu. Kijiji kizima chote hiki wanaujua mziki wa NTEMI. Hakuna mtu asojua habari ya NTEMI kijiji. Yeye kaja juzi tu tayari kashaanza kumchokoza. Hey. Ah, haya ni makubwa. Naomba tuchote maji mdogo wangu. Niende nyumbani. Maana hiki ninachokisikia hapa sijui kitaishaje na sijui namna ya kukitatua. Mzee Mbeso ndo kakosa hekima kiasi hiki.
Yaani kila siku anajipya. Ukiamka asubuhi nawaza sijui jioni litatokea nini.
Sijui mzee ana shida gani.
Yaani kuna wakati najuta kabisa. Yaani natamani niondoke kwenye hii familia. Kwani familia zingine zinaishije? Mbona zina amani sana?
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, ulejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI baba, ukupandika makoye ukugaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza mwana.